Speaker, mi naitwa Oria TB, mnatoka Siaya County, Speaker. Na mada zimeletwa hapa, mada ina make sense sana. Ya kwanza, Mr. Speaker, inasemekana kwa nini sisi unapata sisi kama Wajaluo, Mluhya, kiongozi wako ako pale kwa serikali, wao unapinga. Speaker, hauwezi mimi na jina yangu real naitwa Henry, Mr. Speaker. Henry Mbadi anakuanga na independent mind. Uwezi niambia eti sasa kama watu wa Kikuyu wapigi viongozi yao, mimi sasa pia nikuwe kama Kikuyu? Hapana. Mi pia nasema tu mind yangu. Au ni yao, hao wamejua kwa nini wapingi wa maviongozi wao. Tabia ya maviongozi wetu ndio maana tunawapinga, Mr. Speaker.
Tabia ya Mluhya na Mjaluo.
Tabia ya maviongozi wetu. Unapata mtu ako kwa serikali. Saa hii tuko tumepewa nini? Tumepewa CS wa nini finance. Tukapewa energy. Speaker, hao watu wote wamepewa hizi vitu, hakuna kitu wanatufanyia. Unasikia? Bwana government, nini unajua naambianga kila siku. Government hata upewe chance ya kukaa tu ndani ya government 24 hours. Bwana unaweza fanya kitu kubwa. Government tu. Bora tu uko ndani ya government. Lakini hao wamekaa hapo, hakuna kitu wanatusaidia nayo. Then mimi nikuje hapa nianze ku praise Mbadi, nianze ku praise Opiyo Wandayi, siwezi, sina hiyo time. They should work, they must work. Enda Nyeri, uangalie Nyeri venye zinakaa. Mabarabara zimenyoroshwa. Mabarabara. My friend. Sasa wewe unataka kucompare wewe mtu wa Western na Nyanza unataka kujicompare na wao watu. So mi nataka kuuliza hivi. Tuache kupraise hawa viongozi wetu. Kama wafanyi kazi waambie wafanyi kazi.
Swali, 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 swali.
Mr. Speaker, nataka Mr.
Mika swali gani?
Speaker, asante sana Mr. Speaker. Member mwenye kwa floor, Mheshimiwa Oria amesema ati tuwezi compare nini Mount Kenya na Nyanza. Ningependa kuambia member maybe ya kwanza nasema ni maybe ni mtoto ama ni mgeni Kenya, Mr. Speaker. Juu Mr.
Speaker, speaker.
Order, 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 order.
Amesema maybe.
Mr.
Order, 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 order.
Speaker, nimesema maybe.
Adverb maybe.
Sitaki madharau.
Mr.
Maybe.
Speaker, nime withdraw.
Order.
Nime withdraw. Mr. Speaker, ningependa kuambia member mwenye kwa floor, Mount Kenya wamekuwa na president tatu. Maybe ajui Mr. Speaker. Sasa kaa ukijua ukiongea kitu jua sisi Luo Nyanza tujaipa, lakini wale wamekuwa na president tatu, so hatuwezi wale wako mbele yetu. Asante sana Mr. Speaker, ongea kitu najua.
Speaker, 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 mi kuna kitu nataka kusema. Unajua usikuja hapa useme ati watu wa Mount Kenya wamekuwa na president tatu. Kwani hao watu wa Mount Kenya walikuwa wana compete themselves? Walikuwa wana compete themselves. Wajaluo pia wamekuwa kwa hizi governments. Wamekuwa kwa hizi governments, wamekuwa wamepewa kiti kwa hizi governments. Wanatufanyia nini? Wametufanyia nini? Bwana, hii mambo ya kupraise wanasiasa ndio maana hata maendeleo inakosa kukua Luoland. Na matabia zao. Unasikia? Wewe ukikaa na kiongozi wako kabla umwambie alete development, wao atakupea handout. Ukuja hapa uanze kumpraise. Mimi sina hiyo time ya kupraise mwanasiasa saa hii. Saa hii lazima tuwaambie wafanye kazi. Lazima wafanye kazi.
So kulingana na wewe, wale viongozi tuko nao wanapeananga tu handouts.
Kama ni CS wa interior Wote.
Na wake amempea gani?
Speaker, hao watu
Amesema wote.
Amesema wote.
Oria, asante sana Mr. Speaker.
Speaker huyu nani?
Ah, yaani wewe hujui kitu kitu.
Ona, Oria, wewe unasema umesema sijui Central iko na maendeleo, Nyanza kuna maendeleo.
Acha madhara.
Si ni ukweli? Hivyo ndio umesema. But wewe unasema Wajaluo wamekuwa kwa serikali, wamekuwa wakikalia kiti gani? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, tangu independent mpaka saa hii hakuna kitu mzuri imewahi enda Nyanza, zinakuanga tu hizi miudhwe miudhwe. Sasa
Uweze ni kumaanisha nini bwana wewe?
wakati unaongea wachana na bangi, wachana na bangi, ongea tu kitu yenye ni reasonable.
Tafuta kwa kamusi, Mr. Speaker.
Juu hata wewe ni Mkisii, wewe sio Mjaluo mwenye naweza.
Wewe ona. Na sikisi ziko Nyanza.
Speaker, hao watu wananiuliza maswali na shangaa sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, the Right Honorable Raila Amolo Odinga Alikuwa Prime Minister, Mr. Speaker. Na kukuwa Prime Minister, Mr. Speaker, wa country, Mr. Speaker, is a big thing. It's a big thing. Hiyo inakuanga independent body, Mr. Speaker. So tulikuwa na uwezo wa kuletewa maendeleo Luoland, lakini hizo vitu haikufanyika. So mimi nikisema kitu nasema kitu najua. Sasa tuko na maviongozi wetu wako kwa serikali. But utapata mtu anaingia hapa kabla ambie maviongozi leta maendeleo, atakuja kuimpress, kumworship ili aitwe. This time round sasa sisi tutawaambia maviongozi kweli, mtu ulete maendeleo Luoland. Opiyo Wandayi, mulete maendeleo. John Mbadi, leta maendeleo. Uko kwa serikali, mulete maendeleo. Manyumba za nyasi ziwache kukua Luoland. Manyumba za nyasi ziko Luoland. Iko bwana. Iko. Si Luoland.
Order, order, order.
Siasa iko Luoland wewe.
Umesema nini?
Manyumba za nyasi ziko Luoland. So
Mr. Speaker, no.
Order, order. Na kuwa na nyumba za nyasi kuna makosa gani? Order, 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 order.
wewe.
Order.
Speaker kwani
Swali kwa memba.
Kwa member.
Mr. Speaker, nimesikia mzungumzaji akisema kwamba viongozi ambao amekuwa akichagua, kwa sababu nina assume kwamba pengine hajawahi piga kura ama amekuwa akipiga kura ama mwenye amekuwa akimpigia, kwa sababu anaongea kuhusu viongozi wake, kwa sababu mimi wale nimekuwa nikiwachagua wamekuwa wakinifanyia. Sasa
Songa hapo.
swali yenye namuuliza kwamba ni kiongozi gani amewahi chaguliwa huko nini Central ama wapi amewahi jengea watu nyumba, kwa sababu anataka achague kiongozi ajengee watu nyumba za mabati, upgrade hizo manyumba. Ni kutoka kiti gani kiongozi atatumia kujengea watu nyumba?
Huyu ni anaenda kupiga kura mara ya kwanza 2027.
Hii ndio na oh.
Speaker, wewe pia umeungana nao watu.
Ah, hapana si. Oh, ulishapiga?
Speaker, umeungana nao watu.
Omosh wewe ndio wa mwisho.
Speaker, hizi swali imekuwa mingi.
Mr. Speaker, ningependa kumwambia mema mwenye kwa floor. Akae mwenye anaenda nyumbani, Mr. Speaker. Oh, Siaya as a whole, Mr. Speaker. Tulikuwa na President America, Mr. Speaker. Alikuwa anaitwa Barack Obama, Mr. Speaker. Ali make sure Siaya as a whole, Mr. Speaker, hakuna nyumba ya nyasi.
Eh?
Mr.
Kama Obama mwenyewe hana hata nyumba.
Speaker, Mr. Speaker,
Kama hata Obama hana nyumba.
Si huyo anatoka Siaya.
Mr. Speaker, hakuna nyumba ya nyasi.
Anatoka Siaya huyu.
No, Mr.
Mr.
Speaker.
Speaker.
Watu wa Siaya tulieni bwana.
Mr. Speaker.
Hata Obama hana nyumba.
Mr. Speaker.
Ilikuwa wapi?
Mr. Speaker.
Order, order, order.
Unajua Speaker,
Wewe watu wa Siaya mtulie bwana. Hii mambo ya nyumba ya nyasi hii.
wewe nyamazeni.
Mimi sioni nyumba ya nyasi kuna makosa gani?
Unajua ndugu yangu Omosh ameleta kitu mzuri sana. Na hii ndio maana mimi sijawahi penda Barack Obama, Mr. Speaker. Sijawahi penda huyo mtu kwa sababu amekuwa president wa nchi zingine America, Mr. Speaker. Obama himself angechange Luoland, lakini unapata venye alipata kiti America, ameenda akabadilisha citizenship.
Omera ina Kijaluo. Mr. Speaker, jokura kitaluo
Order, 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 order. Bwana nyinyi watu wa Siaya.
Watu wananisumbua bwana.
Si watu wa Siaya ndio wanabishana.
So, Speaker, sometimes ndio maana nashindwa sana na sisi Wajaluo. Unapata Jaluo akipata kitu mzuri ataki kukula na wengine. Obama amebarikiwa kupata president ya Amerika, lakini Obama mwenyewe akaenda akabadilisha citizenship, akaenda akatubadilikia. Obama, mimi wacha nikwambie tu, mimi nao sikupendi, uko na roho mbaya, Kenya inaungua, uwezi ongelea. Wewe watu wenyu wote umechukua umepeleka Amerika. Those are the things we are condemning. So mimi nikimalizia, napenda kuambia watu wetu kutoka Luoland, tuambie ama viongozi wetu watulete manini, watulete ma deals, watupe makazi. Kama hutaki kazi, kiongozi akupe pesa ufanye biashara. Manyumba za nyasi lazima ziishe Luoland. Manyumba za nyasi lazima ziishe Luoland. Wakina Gladys Wanga, wakina Raymond Omolo, hatutaki kuona vita, tunataka kuona umoja.
Ai! Era weche
Hii mambo ya vita hatutaki Luoland. Eti Raymond Omolo sasa Analipa watu ili wapige kelele, ili ajulikane yeye ni mbabe. Wewe huwezi kuwa hata dio bwana, huwezi kuwa hata chief, huwezi. Raymond Omolo, you cannot even hold a meeting of pigs.
We, order, order, order.
Then unatuletea tu mambo mingi hapa Luoland.
Order, order, order.
Tunataka umoja Luoland.
Raymond ni PS anapanga DO.
Wewe bwana,
PS ndio anapanga DO.
Speaker, wacha nikuambie, wacha nikuambie.
Order, order. PS anapanga DO.
Saa hii speaker, saa hii akitolewa kwa hiyo docket hawezi kuwa hata dio. Ndio kitu nasema. So watu wa Western nawaambia, huwezi compare Wetangula na George Natembeya. Natembeya.